إنما الأعمال بالنيات.
Ya kwamba tunakuwa ni wenye kuachana baada ya muda, na Allahu a'lam kukutana kama hivi ambavyo Allah Azza wa Jal ametuwezesha tukutane. Kama alivyotangulia kutuambia Sheikh Imam ya kwamba kikao hiki cha leo cha mwisho hakikukusudiwa kutoa mauidha au muhadhara kamili, bali ni kalima ndogo ambayo nimeonelea ni vizuri niwaachie nayo wakati wa kuagana kwa ajili ya munasaba huu wa kukutana katika liqa hii. Na nimeona kwamba kalima ambayo itakuwa ni munasib na ni nzuri ya kuachieni ndugu zangu Waislamu ni zawadi ndogo ambayo nitawaachia katika kikao hiki bimashiatillahi taala. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutunufaisha sote, mimi ninayezungumza nanyi mnaonisikia, kwa hii zawadi ambayo nitawapatieni insha Allah taala katika kikao hiki. Zawadi hii ni zawadi ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, kuna dua nyingi ambazo amezifunza yeye mwenyewe binafsi. Amezifunza dua kama vile alivyokuwa akifunza au akisomesha sura ya Qur'an. Dua al-qunut ni dua ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe kumfundisha Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Dua ya istikhara ni dua ambayo kaifundisha Mtume yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kumfundisha Jabir bin Abdullah na sahaba wengine. Kwa hivyo kuna baadhi ya adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisomesha, na hizi dua ukiziangalia kwa hakika ni dua za ajabu, dua zilizobeba maana makuu makubwa mno, ambazo kwa hakika zinastahili kuwa ni zawadi ya Muislamu kumfundisha Muislamu mwenziwe. Dua ambazo zimebeba jawami'ul kalim, zimebeba maana ya kila upande katika maneno machache, na huu ulikuwa ni miongoni mwa muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa utitu au u'titu jawami'a al-kalim. Miongoni mwa mambo ambayo nimepewa ya muujiza, nimepewa jawami'ul kalim, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza maneno kidogo, maneno machache, lakini tafsiri yake na maana yake ni makubwa sana. Leo tunajisomesha, tunafundishana sote na kuwapeni zawadi ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amemfundisha sahaba wake Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Katika hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad bin Hanbal fi al-Musnad wa Tirmidhi fi al-Jami' wa An-Nasa'i fi Sunan al-Mujtaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Shaddad bin Aus, ya Shaddad ibn Aus, idha iktanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda, ewe Shaddad, siku ile utakapowaona watu wameanza kukimbilia na kujiwekea dhahab na fidda, kujikusanyia mali. Fi riwaya, idha ra'aita an-nasa iktanazu ad-dinara wad-darahim, ukiwaona watu wameanza kukusanya pesa, yani itafika wakati utaona watu sasa wamekuwa wana hamu ya kujiwekea hazina za pesa. Kila mmoja ana akaunti yake, anaitizama ile akaunti kwa makini kabisa, kila siku anaiangalia kuona kwamba ile akaunti imeongezeka ya pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia Shaddad bin Aus kumwambia, fakniz haulai alkalimat, wewe nawe upande wako usitamani yale ambayo watu wanayafanya katika kutundiza na kurundika dhahabu na fedha, au kurundika mali au kurundika pesa au hela. Fakniz Wewe rundika, jiwekee hazina haulai alkalimat, ya maneno haya ambayo nitakufundisha. Akaanza kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ambayo leo kwa hakika dua hii Muislamu akiomba ni duaun jami', dua ambayo imekusanya khairi zote za dunia na khairi zote za akhira. Kwa hiyo tunasomeshana inshallah taala katika liqa hii maneno haya na dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka athabata fil amr wal azimata ala ar-rushd wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Hii ndio dua kubwa adhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Shaddad bin Aus. Tufanyeni bidii ikhwani, tuhifadhi dua hii, tuiandike kwa yule ambaye bado hajahifadhi aiandike, awe mara kwa mara akiisoma hii dua aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith thabit, hadithi sahih ya Mtume alayhi salatu wasallam. Tufasiri haya maneno ili tuone uzito wa hii dua katika maisha yetu na katika kule tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe tuelewa tunamuomba kitu gani. Allahumma inni as'aluka athabata fil amr. Hii ni ibara ya kwanza. Ya Rabbi, ewe Mola, inni as'aluka, mimi nakuomba, athabata fil amri, nakuomba unithibiti katika amri ya Uislamu, katika dini ya Uislamu, katika uongofu wa Uislamu, katika sheria ya Uislamu. Nidhibiti hapo, nisiwe nina regarega. Unifanye niwe thabit katika dini ya Uislamu, niwe thabit ala sunna, niwe thabit ala tauhid, niwe thabit katika kufuata maamrisho yako na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio amr iliyokusudiwa. Sasa unamwomba Allah azza wa jalla maneno haya kwa maana na kwa hikma na kwa sababu. Ni kutokamana na kwamba mioyo haipo katika mikono ya mwanadamu. Hivi sasa wewe hujijui, lao utatoka hapa msikitini kesho au madakika yanayofuata na masaa yajayo, wewe utakuwa katika hali ipi? Kabla al-isha, baada al-isha, kufikia kesho asubuhi, hujijui utakuwa katika hali gani. Lianna al-quluba biyadi Allah tabaraka wa taala, lianna al-quluba fi tasarrufi ar-Rahman tabaraka wa taala, kwa sababu mioyo ipo katika tasarrufi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusarrifuha kaifa yasha, yuqallibuha kaifa yasha. Mioyo Allah subhanahu wa ta'ala anaigeuza geuza vile anavyotaka yeye subhanahu jalla jalalu. Na dua hii ukiitaamal kwa makini unakuta kuwa imefanana na hii ibara, imefanana na dua nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiomba kwa wingi. Allahumma ya muthabbita au ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Rabbi, ewe mwenye kudhibitisha mioyo, udhibiti moyo wangu ubaki katika dini yako. Katika riwaya, ya musarrifa alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Ewe mwenye kugeuza geuza mioyo, ufanye moyo wangu usigeuke, bali ubaki pale pale katika taa na ubaki pale pale katika dini. Hii Muislamu ibara anaiomba ili kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala abaki katika hidayah. Na haya ndio tunaofundishwa na suratul Fatiha. Tunasoma mara 17 ala al-aqalli kila siku kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, njia iliyo ya sawa. Tunamwambia Allah subhanahu jalla wa ala maneno haya wakati tayari wewe uko ndani ya swala. Muislamu anaweza kukuuliza swala gumu, ukatatizika kulijibu, utalijibu vipi? Haya maneno namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia iliyo ya sawa wakati wewe tayari uko ndani ya ibada ya swala, kwa maana kwamba tayari ushaongoka. Sasa kuna maana gani ya kumwomba Allah azza wa jalla akuongoze wakati wewe tayari ushaongoka? Maana ya maneno haya Muislamu kuyakariri na kuyarudia katika kila raka, maana yake ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu adhibiti na abaki katika hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake. Kwa hivyo ihdina sirata almustaqim ay thabbitna ala as-sirat almustaqim, tuongoze na utidhibiti katika sirat almustaqim. Na ukishajua hili hutotatizika tena wakati unaposoma aya yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inakuambia ufanye jambo ambalo tayari unalo. Ukisoma katika sura An-Nisa, Allahu tabaraka wa taala atuambia ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli. Utashangaa hii tafsiri yake inakuwaje? Enyi mlioamini, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa hawa si tayari wameamini na wamelinganiwa na wameitwa kwa ibara ya iman na kwa nida ya iman, kisha wanaambiwa waamini. Ma maana hadha kalam? Maana athabat ala al-iman. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wathbutu ala hadha al-iman. Na mubaki thabiti katika hii iman, kama kule katika suratu al-Fatiha, na mubaki thabiti katika hidayah. Kwa hiyo ndio maana tumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka athabata fil amri. Ya Rabbi, tunakuomba utupe thabat katika amri yako ya Uislamu, utupe thabat katika tauhid, utupe thabat katika ibada na katika taat. Tubaki pale pale, sababu kesho hujui utakuwa katika hali gani. Kuna baadhi ya Waislamu pale nyuma alikuwa walillahi alhamd wa tabarakallah, atoki msikitini, anaswali, anasoma Qur'ani, lakini kwa sababu moja au nyingine Allah kampa mtihani, kapendukia. Leo amekuwa haijui swala imekaa vipi, wala haijui misikiti imekaaje. Allahumma inni as'aluka athabata fil amr. Kisha tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa as'aluka al'azimata 'ala ar-rushd. Maana ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala al'azimata 'ala ar-rushd, maana yake ni tunamwomba Allah azza wa jalla atupe azma ya kufanya mambo ya kheri, mambo ya uongofu. Mambo ya uongofu yanahitaji azima, yanahitaji nguvu, yanahitajia aljiddiya wa as-sidq, yanahitaji ukweli na azma ya ukweli na moyo mkubwa mkunjufu wa kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu hutokea wakati mwingine Muislamu ikawa kuna nafasi ya kufanya kheri au taa, lakini yeye akabaki katika mustawa wa kutamani ya kufanya, lakini hafiki katika mustawa wa azima ya kufanya. Na haya ni mambo mawili tofauti. Muislamu anaweza kujitamanisha akasema, mimi insha Allah taala kuanzia kesho nitaanza kutoa sadaka. Kesho inafika, anaipeleka tena mbele, insha Allah kesho ijayo. Ikifika anasema insha Allah nitaanza mwezi ujao vizuri, Ramadhani haiko mbali, wacha nianze Ramadhani. Ramadhani inaingia inatoka, anasema hapana, ngoja nianze Muharram, maana ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Hivyo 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 mpaka anakufa, hakuna kitu amefanya. Mauti anamjia, ndipo pale anakumbuka sasa mimi nilikuwa nitoe sadaka. Amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hebu nicheleweshe kidogo, fa asaddaqa, niweze kutoa sadaka. Mauti lakini amekuja, imekuwa too late. Kwa hivyo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala alazimata ala rushdi ni kumwomba Allah jalla jalalu moyo wa kutekeleza mambo ya khairi na taa pale kwa pale. Pana jambo la khairi ambalo latakiwa lifanywe Pale pale unalikimbilia, wala hakuna kufikiria. Pana taa pahala fulani, pana usaidizi pahala fulani, pana sadaka inahitajika pahala fulani, pana khairi ya kusomesha mtu pahala fulani, usicheleweshe. Azima maana yake ni moyo wa kutekeleza pale kwa pale, hakuna mambo ya kufikiria. Sahabatu Rasulillah alayhi salatu wasalam na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, zilikuwa zile aya zinapoteremka walikuwa na azima ambayo leo kwetu sisi ni mfano na kielelezo kikubwa sana kwetu, na ni mfano mzuri sana wa kuiga. Mfano mmoja tu peke yake unatosheleza. Abu Talha ambaye aliwahi kumuoa mamake Anas bin Malik. Anas bin Malik ni sahaba, babake Malik hakuwa sahabi, alifariki akiwa katika kufru na shirki. Mamake kaolewa akiwa Madina na bwana mmoja akiitwa jina la Abu Talha. Huyu alikuwa ni tajiri, tajiri mkubwa miongoni mwa matajiri wa Madina wa Ansar. Anas bin Malik anasema yeye mwenyewe, hakuna mtu pale Madina aliyekuwa na miti ya mitende mingi kumshinda Abu Talha. Na miongoni mwa mabustani ya mitende aliyokuwa nayo ni bustani lilikuwa likiitwa kwa jina Bairuha au Bairaha. Asili yake, haya ni matamshi mawili, asili yake ni Biruha, lakini baadaye likachanganywa, haya maneno mawili yakachanganywa likawa ni Bairaha au Bairuha. Hili ni bustani lilikuwa zuri sana. Katika mali yote ya Abu Talha hakuna mali aliyokuwa akiipenda zaidi kushinda hii mali. Hili bustani lilikuwa mbele ya qibla au mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake wa Madina. Mbele ya mihrab ndilo kulikuwa na hili bustani la tende la Abu Talha linaitwa Bairuha au Biruha. Bustani nzuri sana, na ndani yake kulikuwa kuna maji ndio yaliokuwa matamu mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mara kwa mara kabla hajaingia msikitini apite katika lile bustani kwanza, ale katika zile tende, anywe yale maji. Akitoka msikitini hivyo hivyo. Sasa ile siku ilipoteremka aya ya Ali Imran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Hii aya ilipoteremka pale pale, angalia azima, Abu Talha radhiyallahu anhu alikimbia hapo hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna Allaha ta'ala anzala alayka hadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia sasa hivi hii aya, sasa hivi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaweza kufikia wema mpaka mtoe katika yale mnayoyapenda zaidi. Abu Talha radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna ahabba amwali ilayya Bairuha, na mimi mali ninayoipenda zaidi ni hili bustani la Bairuha. Wa innaha sadaqa lillahi wa rasuli. Kwa hivyo kuanzia leo hili bustani ni sadaqa la kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fanzur, angalia ewe mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aina tada, hili bustani utaliweka wapi, utampa nani, utamgawia nani, angalia mwenyewe. Mimi nishalitoa. Ndio mali iliyokuwa ya thamani zaidi ya Abu Talha. Huu ni mfano wa azima. Aya imeteremka hapo hapo, imetekelezwa hapo hapo. Hakuna masala ya hebu ngoja nikashauriane na mke wangu kwanza, ngoja nikamsikize kwanza waziri wa mambo ya ndani, tuangalie mamake watoto na yeye anasemaje. Unasemaje mamake watoto, ili bustani tulitoe kweli sadaka ama unasemaje? Alafu amalize hapo aende kwa watoto, watoto hebu njooni jamani tushauriane. Azima ala rushd imetekelezwa pale pale. Hivi ndivyo anavyohitaji Muislamu afikie hiki kiwango na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe hapo.
Wa as'aluka al-azimata ala rushdi, na rushdi ni kila aina ya uongofu, kila aina ya khairi, kila aina ya taa inaingia katika ar-rushd. Wa as'aluka, na nakuomba ya Rabb, mujibati rahmatik, nakuomba sababu ambazo zitanifanya mimi nipate rahma yako. Mujibati rahmatik ay asbab rahmatik, sababu zitakazonifanya mimi nipate rahma yako ya Rabb. Kuna mambo mengi ambayo yanampelekea Muislamu kupata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengi sana. Al-iman, al-amalu salih, at-tauhid, haya yote ni mambo ambayo yanamfanya Muislamu apate rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengi yametajwa ndani ya Qur'ani. Hii ni darasa yake kando. Kusikiliza Qur'ani peke yake kwa utulivu na makini ni sababu ya kupata rahma ya Allah Subhanahu, kurahimiwa. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kusikiliza tu Qur'ani inasoma, wewe ukaisikiliza kwa makini na rahima. Iwe ni katika swala, iwe nje ya swala, iwe kokote pale. Qur'ani inasoma, wewe ukaisikiliza kwa makini, ikakuingia katika moyo ukafaidika nayo, turham, tayari wewe umerehemiwa. Sasa unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie sababu za kupata rahma yake Jalla wa Ala. Wa as'aluka wa azaima maghfiratik, wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik. Azaima maghfiratik ay ma tataakkadu bihi maghfiratuk. Kwa lugha nyingine, kwa maana nyingine, kwa ibara nyingine sahali, asbabu maghfiratik. Na kuomba ya Rabbi kadhalika unisahilishie sababu za kupata maghfira yako. Kuna sababu nyingi za kusamehewa madhambi. Kuna mambo mengi Muislamu anayafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi. Al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma, umefutiwa madhambi kuanzia umra moja mpaka umra nyingine. As-salawatul khams kafaratun lima bainahun, sala za faradhi hizi ambazo twaziswali, ukiendelea kuziswali kwa nidhamu na masharti na utaratibu unaotakiwa, sala baada ya sala, fi jamaa, fi awqatiha wa shurutiha wa faraidhiha wa sunaniha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi unayoyafanya katikati ya swala, asubuhi hadi adhuhuri, pana makosa umeyafanya hapo katikati, ghufir. Dhuhuri paka asri, makosa umeyafanya katikati, ghufir. Hivyo hivyo paka maghrib, maghrib paka isha. Ikifika isha umemaliza, unakwenda kulala ukiwa msafi. Angalia ni rahma, angalia ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wa Allah tabaraka wa Ta'ala. As-salawatu al-khams kafaratun lima bainahun, lakini pana sharti, majtunibatil kabair, maadamu utakuwa mbali na madhambi makubwa, kabair dhunub. Kwa hivyo haya yanayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo. Kabair dhunub yanahitajia tauba. Sasa unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe sababu za kusamehewa madhambi yako. Wa as'aluka, na nakuomba ya Rabbi tabaraka wa Ta'ala, shukra ni'matik, nakuomba uniwezeshe ni kuweza kushukuru neema zako zote Subhanahu wa Ta'ala. Allah Azza wa Jalla an'ama alaina bi an-ni'am adh-dhahira wal-batina, ni'am la tuhsa, kama qala tabaraka wa ta'ala azza min qa'il, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau mwanadamu atajaribu kuhesabu neema za Allah Azza wa Jalla juu yake, la tuhsuha, hamtaweza kuzipata idadi yake. Utaanza wapi kuhesabu neema ya Allah Jalla Jalalu? Utaanza wapi? Kuanzia kichwa au utaanza kuanzia miguu au utaanza wapi? Neema za Allah Azza wa Jalla kathira jiddan la tuhsa, huwezi kuzihesabu. Sasa unamwomba Allah Azza wa Jalla akuwezeshe kuzishukuru. Maana shukru neema ni ibada inayopelekea zile neema kudumu. Shukru neema ni ibada inayopelekea zile neema kuongezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah Azza wa Jalla amekwisha kupitisha, amekwisha kutoa katika hukumu yake kwamba mwanadamu akimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala Basi Allah jalla jalalu kwa ukarimu wake na fadhila yake humuongezea mwanadamu yule. Yaziduhu min ni'ami wa yaziduhu min fadlihi wa yaziduhu min karami. Amekupa neema ya mali kiwango chochote kile, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yaziduk. Amekupa neema ya ilmu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'ma, yaziduk. Amekupa neema ya wana na watoto na mke, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yubarik laka fi hadhihi an-ni'ma. Neema inakuwa ina baraka kubwa sana. Wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik. Baada ya kumwomba Allah azza wa jalla akuwezeshe kushukuru neema ya Allah jalla jalalu, kadhalika unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala husna ibadatik, akuwezeshe kuweza kutekeleza ibada iwe ni ibada ambayo ni hasana. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutekeleze ibada, anamwamrisha Muislamu afanye ibada, lakini ni ibada aina gani? Ni ayu ibada? La, laysa ay ibada, wa inma al-ibada au al-amal al-hasan. Allah azza wa jalla anataka amal iliyo hasan. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Idhan Allah azza wa jalla ma yuridu ay amal, ataki amali tu hivi. Allah azza wa jalla yuridu ahsana al-amal, wa ahsanu al-amal huwa al-amal alladhi tawaffara fihi shartan, ni amali ambayo ndani imepatikaniwa masharti mawili, shartu al-ikhlas wa safa'u an-niyya bi an takuna hadhihi al-ibada khalisatan lillahi tabaraka wa ta'ala. Ibada ambayo, amali ambayo imefanywa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ashartu thani an takuna al-ibada mutabi'a wa muwafiqa lima kana alayhi au li hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, iwe ibada ile inaambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa al-amalu al-hasan. Kwa hivyo ahsan amalan ndio hii. Sasa unamwomba Allah azza wa jalla, sio kumwomba tu akupe wakuwezesha ufanye ibada, hapana. Unamwomba Allah azza wa jalla akuwezeshe utekeleze ibada iliyo nzuri zaidi ili aweze kuipokea. Ibada iliyo na ikhlas na ibada inayoambatana, inayokwenda kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuongeza na bila ya kupunguza. Wa husna ibadatik. Ukiswali unamwomba Allah azza wa jalla akuwezeshe ile swala uiswali swala ambayo itakuwa ni nzuri, itakayokubalika. Kuna watu ambao wanaswali, akimaliza kuswali akitoa salamu, ile swala inakunjwa kunjwa, anapigwa nayo kwa uso, akiondoka anaondoka nayo swala yake. Allah azza wa jalla laysa bihajatin ila salati, ni swala ya mchezo. Mnajua hadithi ya yule sahabi aliyekuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa hapo amekaa, kaingia huyu bwana kaswali, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza kuswali akaja kumsalimia Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume alimwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali, wewe hujaswali. Jamaa ameshangaa, mimi nimeswali sasa hivi, lakini Mtume amemwambia wewe hujaswali. So ile swala aliyoswali ni kama ambaye hajaswali, hamna swala. Jamaa akarudi akaswali tena, akirudi akimwamkua tena Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mara ya pili akaja tena, mara ya tatu yule jamaa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la uhsin ghairaha, mimi siwezi kuswali tena vizuri zaidi ya hivi nilivyoswali, sijui. Alimni, nifundishe kuswali. Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha namna ya kuswali. Kwa hivyo tunapofanya ibada yote ile, ibada ya swala, ibada ya siyam, ibada ya tilawati alquran, ibada ya sadaqat, ibada ya zakah, ibada ya alhajj wal umra, fala budda an takuna hadhihi alibadat ala ma jaa fi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Sallu kama raaytumuni usalli Wa khudhu anni manasikakum. Kwenda katika ibada ya hija na umra, wakati mwingine unaweza unakwenda kuona watu wanafanya mambo ya ajabu fil hajj wal umra, mambo ya ajabu. Tawaf inafanywa kimaajabu ajabu. As-sa'i baina as-safa wal marwa watu wanaifanya kimaajabu ajabu. Min aina ataita bihadha? Rami al-jamarat watu wanaifanya kimchezo mchezo. Min aina ataita bihadha? Wa hadhihi ibada, hadhihi manasik allamaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Haya ni manasiki, ni ibada za hija na umra, kazifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma taraka shay'an. Wa as'aluk, na nakuomba ya Rabb, qalban saliman, nakuomba ya Rabbi unipe moyo ambao ni salim. Ma huwa alqalbu salim? Allahu akbar. Hii dua ya ikhwan ni dua ambayo inalingana na dua aliyoiomba Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahu akbar. Kwa hivyo hii qalbun salim aloitaja Ibrahim alayhi salam ndio dua anayoomba Mtume alayhi salatu wasalam, wa as'aluka qalban saliman, na nakuomba ya Rabbi unipe moyo salim. Ma huwa alqalbu salim? Alqalbu salim huwa alqalbu alladhi salima min jami'i al-afat, ni moyo ambao umesalimika na maovu yote, moyo uliosalimika na shari zote. Na moyo huo ikhwani, wallahi si moyo rahisi kupatikana. Ni sahali kusema, lakini kuwa na moyo kama huu wallahi ni kazi kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya hii ni dua kumwomba Allah azza wa jal bi an yu'ina an yakuna lahu qalban saliman. Si rahisi. Moyo unabeba maradhi mengi sana. Moyo unabeba maradhi ya nifaq, maradhi ya unafiki. Moyo unabeba maradhi ya hasad. Moyo unabeba maradhi ya hiqdi, chuki. Moyo unabeba maradhi ya adamu hubbi alkhairi lilakharin wa ghairi dhalika min alumur. Mambo mengi, afat nyingi sana zinabebwa zote katika moyo huu mmoja wa mwanadamu. Na wakati mwingine mwanadamu huyo mmoja anaweza kuwa na maradhi sio moja wala maradhi mawili, maradhi mengi mno katika moyo wake mmoja. Qalb mali bi amrad, mali bi afat, hadha laysa qalban saliman. Alqalb as-salim alladhi salima min ash-shirk, salima min an-nifaq, salima min al-amrad al-qalbiyya. Leo mwanadamu anafanya bidii, akipata matatizo ya moyo anakimbia mbio kutafuta tabibu wa moyo. Anafatwa kama yupo India, kama yupo wapi, akatibiwe moyo. Lakini moyo unapotibiwa kwa tabibu yule anayemtibu, anaangalia ule moyo dhahiran, katika shakli ya moyo uendelee kufanya kazi ya kupiga damu na kuteremsha na kusambaza damu katika mwili, kupokea na kusambaza. Hiyo ndio kazi ya moyo. Unapumua, unachukua damu, unatoa, unachukua damu, unatoa. Sasa moyo unapokuwa na matatizo, unakwenda kuangaliwa huu moyo kwa nini haupeleki damu, kwa nini hauleti damu. Lakini moyo ule ule unaweza kuwa una maradhi mengi sana. Yule aliye na ule moyo hata hana habari, hata hana habari ya kutafuta tabibu wa kwenda kutoa yale maradhi yaliyomo katika ule moyo. Maradhi ya hasad yamo humo ndani, maradhi ya hiqdi na chuki, kuwachukia watu bila ya sababu yamo humo ndani, maradhi ya kuchochea watu na kufanya ufisadi yamo humo ndani, maradhi ya nifaqi yamo humo, maradhi mengi. Lakini Muislamu hajaona kwamba kuna haja ya kutafuta tiba ya maradhi haya alionayo. Na wengine wal iyadhu billah anakufa na moyo ukiwa katika hali hiyo hiyo, anakufa nao ule moyo. Wa hadha wallahi ya ikhwan min a'zami almasaib, ni msiba mkubwa kwamba Muislamu hawezi kutambua kwamba ana moyo ulio na ugonjwa. Qalbun maridh, qalbun mayit, anakwenda nao.
Wa as'aluka qalban saliman, nipe moyo ya Rabbi, moyo uliosalimika, nisiwe na chuki na mtu, nisiwe na bughdha na mtu, nisiwe na husda na mtu, niwe natambua neema zako ulizonipa, niwe natambua fadhila zako ulizonipa, wala sina haja ya kumwangalia mtu kwamba ameneemewa na Allah, ameneemeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa nianze kumuonea uhasidi. Limadha? Waqad an'ama Allah subhanahu wa ta'ala alayhi bi ni'amihi. Wa as'aluka lisanan sadiqan, na nakuomba ya Rabbi unipe ulimi wa ukweli. Ulimi wa ukweli. Ma huwa al-lisanu sadiq? Al-lisanu sadiq huwa al-lisanu alladhi yantiqu bil haqq, ni ule ulimi ambao unaozungumza haki, unasema ukweli vile ulivyo na unasema haki vile ilivyo bila ya kuogopa. Pana jambo la makosa na haki inajulikana, al-lisanu sadiq utajitokeza, ndipo hapo utajulikana kwamba huu ndio al-lisan as-sadiq, unaotamka maneno ya ukweli, unaotamka maneno ya haki na maneno ya sawa. Kwa sababu kuna ndimi alsina ambazo ni za batil, kuna alsina ambazo zinazungumza mambo ya uchafu, mambo mabaya, mambo ya chuki, mambo ya kejeli, mambo ya sukhria, mambo ya batil, mambo ya haram, mambo ya munkarat, mambo mengi yasiyokubalika katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lisanu sadiq ni ulimi ambao umeepukana na haya yote. Anasema Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, idha shi'ta, katika beti zake za shairi maarufu, idha shi'ta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa 'irduka sayyinun lisanuk la tadhkur bihi 'awrata imri'in fakulluka 'awratun walinnasi alsunu wa 'aynuka in abdat ilayka ma'ayiban fasunha wa qul ya 'aynu linnasi a'yunu. Idha shi'ta, ewe Muislam, ukipenda kuishi, idha shi'ta an tahya saliman min al-adha, ukipenda kuishi katika hali ambayo utakuwa umeepukana na udhia wa watu, umeepukana na shari za watu, wa hadhuka mawfurun, na hadhi yako itakuwa imehifadhiwa, wa irdhuka sayyinun, na heshima yako itakuwa imehifadhiwa pale pale. Utafanyaje? Anakuambia kwanza, lisanuk la tadhkur bihi awrata mri'in, huu ulimi wako usitaje aibu ya mtu yoyote, zuia, la tadhkur awrat an-nas fakulluka awrat, kwa sababu wewe mwenyewe umejaa aura, wewe mwenyewe una aibu nyingi kabla hujazungumza aibu za watu. Sasa ukianza kufungua ulimi wako kuanza kutaja aibu za watu, na watu wakishaanza kusikia kwamba wewe unaanza kutoa aibu zao, na wao pia nao sasa wataanza kutoa aibu zako. Ndio maana anasema walinnasi alsunu. Na ukumbuke, ukiwa tayari kufungua ulimi wako kuanza kutaja aibu za watu, basi kuwa tayari, fahamu ya kwamba nawe kadhalika aibu zako zitatajwa, maana watu pia nao wana ndimi zao za kuzungumza, na wakishaanza kuzungumza heshima yako itakuwa imeanguka, hadhi yako itakuwa imeanguka. Wa ainuk, na jicho lako, in abdat ilayka ma'ayiban, ili jicho lau litakuonesha mambo ya makosa kwa mtu, umeona kosa kwa mtu, umeona jambo kwa mtu ambalo la kasoro, aibu kwa mtu, fasunha, wewe zuia lile jicho. Waqul, na uliambie lile jicho, ya ainu, ewe jicho, linnasi ayunun, na watu pia nao kadhalika wana macho. Kwa hivyo ukianza kuangalia angalia wewe aibu za watu, wazitafuta hasa, waangalia huyu aibu yake iko wapi, huyu aibu yake iko wapi, huyu kasoro yake iko wapi, huyu kasoro yake iko wapi, ili uanze kuzitoa na kuzieneza, basi fahamu ya kwamba linnasi ayunun, watu nao kadhalika wana macho, walinnasi alsunu, na watu kadhalika wana ndimi za kuzungumza. Wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan. Wa as'aluka, na nakuomba ya Rabbi, khaira ma ta'lam, nakuomba unipe khairi yote ambayo unayojua wewe subhanahu wa ta'ala. Angalieni ikhwan, hii ibara aliyoichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibara adhim, ibara ya ajabu. Wallahi hata ukatumia balagha gani huwezi kuifikia hii balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo utaambiwa hebu omba khairi, labda utahitajia safahat, waraka au karatasi kama 3 au 4, utaje zile khairi ambazo wazihitajia. Mimi nahitajia khairi fulani, khairi fulani, khairi fulani, khairi fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa kwa mukhtasari, akwambia wasaluka khaira ma ta'lam, nipe khairi yote ile ambayo wewe subhanahu wa ta'ala waijua, mimi sijui, nipe khairi ambayo wewe waijua. Sasa unamwachia Allah azza wa jalla akuchagulie khairi yeye anayojua ambayo wewe mwanadamu itakufaa. Ni khairi gani yeye atakupa? Kama khairi yako ipo katika mali aina fulani, katika biashara aina fulani, atakupa. Kama khairi yako ipo katika kazi ya aina fulani, atakupa. Kama khairi yako ipo katika mke aina fulani, bibi aina fulani, atakupa. Umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi yeye anayoijua. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, na najilinda kwako ya Rabbi na shari ambayo wewe waijua. Allahu akbar. Mimi mwanadamu, mimi kama kiumbe mwanadamu dhaifu, siwezi kujua shari zote ambazo zimenikabili. Labda unadhani kwamba kuna jambo fulani ni la shari, kumbe si la shari. Wewe unafikiri hivyo. Na kuna jambo ambalo ni la shari, wewe unaona ni la kheri. Na kuna jambo ambalo ni la kheri lakini kumbe ni la shari. Na kuna shari ambayo huijui kabisa. Sasa idha da'awta Allah azza wa jalla wa sa'altahu bihadhihi alkalimat, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu yasrifu anka asharra biilmi. Allah subhanahu wa ta'ala anakuondolea shari kwa elimu yake jalla jalaluhu. Wewe badala ya kumwambia Allah azza wa jalla, ya Rabbi niepushie kitu fulani, kile kitu fulani wewe huna hakika ni shari au si shari, na labda kuna shari huijui. Kwa ndio maana umwambia Allah subhanahu wa ta'ala sharra ma ta'lam, shari ambayo wewe waijua, jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Wa astaghfiruka, na nakuomba ya Rabbi istighfar, nakuomba unisameh, nakuomba unisamehe, unifutie madhambi, ma lima ta'lam, kwa yale yote ambayo wewe wayajua kwamba mimi nimeyafanya, kwa yale yote ambayo wewe wayajua mimi nimekwisha kuyafanya. Mimi labda kuna mengine hata nimeyasahau, siyakumbuki, lakini wewe jalla jalalu unayajua, kwa hivyo nisamehe. Wa astaghfiruka lima ta'lam. Kuanzia asubuhi ya leo mpaka dakika hii umefanya makosa mangapi? Labda mengine unayakumbuka, mengine huyakumbuki. Mengine labda uliyafanya bila ya kutambua kwamba ulikuwa unafanya makosa, min haithu la tash'ur, lakini Allah azza wa jalla katika ilmu yake anajua kwamba hapa wewe ulikosea. Sasa unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nisamehe, nifutie haya madhambi yote ambayo wewe wayajua kwamba mimi nimekosea. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujua zaidi mambo ya ghaib ambayo hakuna mwingine ayajuaye. Hii ni hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo zawadi ya dua ambayo nimenuia katika mwanzo wa maneno yangu kuwasomeni na kuwazawadia katika kikao hiki cha mwisho. Na kufikia hapa itakuwa tumefika mwisho wa kalima hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Labda tufanye mtihani kidogo, kama kuna mtu ambaye tayari kashahifadhi hii hadithi aweze kuisoma kwa moyo, tumpe zawadi. Yuko mtu amekwisha kuhifadhi tayari? Yaqra'u hadha ad-du'a bi dhahri al-ghaib. Naam. Wako wapi mahufadh? Kiwa umehifadhi Qur'ani hii inakuwa rahisi. Naam. Hakuna hifadhi za Bukhari hapa eh? Hifadhi za Imam al-Bukhari ilikuwa wakati Sheikh anasoma hadithi, anasoma riwaya, ndipo hapo hapo inahifadhiwa kabisa. Tayeb, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa hifadhi sote insha Allah ta'ala, lakini tuhimizane ikhwan, tusome dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiombe mara kwa mara, tuwafundishe ahli zetu, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe watu wetu, na sisi wenyewe pia mara kwa mara tuisome dua hii adhim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni dua ambayo ni bora kuliko mali, dua bora kuliko fedha, kuliko hela zote za dunia. Mtume alayhi salatu wasallam, na wakumbusheni tena, alimwambia Shaddad bin Aus, idha iktanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda, watu wakianza kurundika dhahabu na fedha, fakniz haulai al-kalimat. Katika riwaya nyingine, idha iktanaza an-nasu ad-dinara wa dirham, watu wakianza kurundika fedha zao katika akaunti, wewe rundika hii dua, usome maneno haya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuonesha utukufu na uzito wa dua hii. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.